Ghafla kwenye muda wa saa 2 tukavamiwa na hili tukio la maji machafu na matope. Tulikuwa tunakunywa kahawa, tulikuwa watu, mimi na kijana wangu tulikuwa wawili. Baada ya kumwambia kijana wangu tuvuke, akafanya uzembe, mpaka sasa hivi sijamuona. Tulikuwa kwenye kahawa, kwenye ile vurugu ya kutoka pale, yeye alifanya uzembe wa kuvuka kwa ghafla tu, mimi nikavuka kwenda nani upande mwingine. Yeye sasa alifanya uzembe mpaka sasa hivi naangaza hata simuoni. Sasa hofu, kwa sababu haya maji yalikuja na mawimbi makubwa.
Tunaona haya matope bado yanaendelea kuja, alafu mashamba yetu yote yameathiriwa, tumekosa mahali pa kulima.
Yaani hii hali bana imetuasili sana, hususan kwa ufugaji na wakaaji kwa ujumla, kwa sababu ilikuwa sehemu moja kavu ambapo ni makazi yetu ambayo tunaishi. Hii hali yani imeasili kwenye sehemu ya mifugo kwa binadamu kwa ujumla. Bora wangetupa hata taarifa ilipoanza kutokea hii hali tungejiandaa. Mifugo yetu imeteketea, kuku, vyakula vimeteketea kwenye majumba na sehemu za kulima. Sasa tumeshaathirika, sasa tutalima wapi? Na mashamba ndo tunategemea haya.
Alafu na mifuko yangu haina maji ya kunywa. Sisi kwanza na maji ya kunywa sisi binadamu hakuna. Unaona? Pote kabisa tulikuwa tunachotea maji yamefunikwa matope kama haya. Haya matope sasa kwa kweli walikuja kututangazia wakasema kwamba haya maji msiyatumie, yana hasara sana, unaweza yakakuzuru ukiyatumia. Tumekatazwa hata kunywesha ng'ombe zetu, hamna, usiitumie. Hata ikiacha hata ikikauka tu msichote maji kwenye mto.
Hali ya hapa inatatanisha, maana hizi tope zinaweza zikaingia humu ndani tukasababisha vifo, mimi na watoto wangu, familia kiujumla. Nimeona tu hapa tutoke, hali mbaya, panatatanisha. Hapa hatuwezi tukaishi. Hapa nilipo na familia ya watoto watano na hatujui tunakoenda.
Tulichogundua ni kwamba lile maji yalivyotoka na tope limesambaa kule kwenye kijiji, limesambaa kwenye mashamba na limeenda limezingira nyumba kadhaa ambazo ziko pale mpaka asubuhi ya leo. Maana ndio maana nilisema kidogo kuchelewa ili niweze kupata taarifa ya kamati ya tume ambayo nimeianzisha na tume ambayo iko kule itakuwa inaenda kuzunguka na kuleta taarifa. Kwa hiyo mpaka leo asubuhi bado nimepata kwamba nyumba ambazo zimezingirwa kabisa na watu ambao kutoka kwao kutakuwa ni tatizo kidogo ni nyumba 13. Na nyumba nyingi ambazo watu wanakaa pale ni maeneo ya watu wanaochimba, wachimbaji wale wanaokaa kule ambao wanafanya uchimbaji. Kwa hiyo hizo nyumba 13 mpaka sasa hivi tumezitambua. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wameokolewa ambao wako juu ya miti walikuwa ni watu karibu wawili, watoto walikuwa ni wanne ambao walichukuliwa asubuhi ile na kuhakikisha kwamba wametoka. Lakini ninaposema hakuna mtu ambaye amepoteza maisha. Sasa sisi hasa tunachotaka kujua pale ni nini? Kuna vitu vitatu ambavyo tunataka kwanza tuvifahamu. Kwanza, chanzo ni nini? Chanzo kilichotokea mpaka lile bwawa likapasuka na maji yakatoka na matope yale yakasambaa kule, chanzo ni nini? Ni chanzo cha natural causes. Natural causes maana yake ilikuwa ni mvua, kwa kuna tetemeko, kulikuwa ni kitu gani au ni jambo gani ambalo limefanyika? Kwa hiyo nilivyounda tume yangu nimetaka waende wakafanye hayo, waanze kuangalia chanzo ni nini. Kama nilivyosema, tume toka jana imeanza kazi kwa sababu tumetaka kujua hiyo ni ekari ngapi, ni mashamba mangapi. Ukiangalia kwenye eneo hilo sio mashamba mengi sana, watu wanachimba maeneo yale. Zaidi ya kulima, watu ni wengi wanachimba, ni wachimbaji. Na wanyama ambao waliokuwepo tunataka kujua wanyama wangapi. Kwa hiyo watakapokuwa wanazunguka kwenda katika hayo maeneo watapata taarifa, watauliza wewe wanyama wako ni wangapi waliopotea, wanyama wako wapo. Kwa hiyo zote hizo zitakuwa zimekuja, tutaweza kujua ni wanyama wangapi na kadhalika na kadhalika. Kubwa jana wananchi walichokuwa wanakitaka wale ambao wako katika maeneo yao ni maji na chakula, na vitu hivyo vimeshapelekwa na uongozi wa Mwadui. Williamson Diamond wameshaanza kupeleka maji, wameshapeleka na chakula, kwa sababu kuna wengine walivyoondoka waliacha chakula chao mle ndani na ni tabu kidogo kurudi katika manyumba zao. Lakini la mwisho ni kwamba baada ya kuweza kukusanya taarifa hizo, tunachotaka ni kwamba jambo kama hili lisije likatokea tena wala likajirudia. Kwa hiyo tume itaenda kufanya pale na itakuja na hizo taarifa. Nimewapa tume takriban siku 7 waweze kufanya, lakini wameniahidi kwamba watafanya muda mfupi zaidi ya hizo siku 7 na watakuwa wameshakusanya taarifa.
Ni tume ambayo inatoka kwenye upande wa kamati ya usalama ya mkoa na wataalamu wachache, alafu pia na wenzetu kule upande wa Mwadui na wenyewe pia wana wataalamu wao. Kwa hiyo toka jana ile ile baada tu ya kuzunguka katika maeneo, tume ile ilianza kufanya kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tume ile iko katika eneo husika na inakusanya mambo tofauti. Kuna watu watakao kuwa wameulizwa, kuna wataalamu watakuwa kwa wameenda kule, kuna wataalamu wa NEMC watakuwepo, kuna wataalamu wa kutoka kwenye mambo ya geology watakuwepo kule, kuna wataalamu ambao pia tunataka wakapime maji kama maji yalikuwa na matatizo ama nini. Kwa hiyo vyote hivyo vipo, lakini baada ya siku 7 tutaweza kupata taarifa kamili ili tuweze kuwapa wananchi. Lakini kubwa ni kwamba wananchi waendelee kutulia, wasiwe na taharuki wakati serikali inafanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu na kunakuwa na usalama ili watu waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida.